Ardhi ambazo tunazitumia siku zote kwa matumizi ya kawaida, lakini tunashindwa kuzitumia kupata mitaji na kuongeza tija kwenye kilimo kwa sababu hatuna utambuzi wa kisheria, hatuna hati. Sasa tunaenda kupata hati miliki ambazo ni utambuzi wa kisheria kwa mujibu wa sheria namba 5 ya ardhi ya vijiji. Sasa hati hizo sasa tukazitumia kama dhamana kupata mikopo, na leo tuna benki ya NMB hapa, watatuonyesha namna gani tunaweza tukapata hizo fursa. Lakini kabla ya kufikia kwenye mada yao, tuna mada mbalimbali za kutujenga sisi, kwa sababu tunataraji kwamba ukipata ule mkopo, kama utapenda kuchukua mkopo, uweze kufanya shughuli za kiuchumi, kwa maana sisi Manyemba kule mashambani tuweze kuboresha kilimo, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa na mada kuhusiana na kilimo, lakini pia tutakuwa, kabla ya kuwa na mada ya kilimo, tutakuwa na mada ya utunzaji wa kumbukumbu za shughuli za kilimo. Actually sio shughuli za kilimo tu, inabidi ya zile shughuli tunazozifanya za kiuchumi tuweze kutunza kumbukumbu. Lengo lake ni nini? Ni kwamba kama utahitaji mkopo kwa shughuli yote ile, lazima watakutaka waone ile shughuli unayoombea mkopo kama ni shughuli yenye tija. Kama ni kilimo, kionekane kwamba ni kilimo chenye tija, sio wewe tu ujue kichwani kwako kwamba kilimo changu kina tija. Kwa hiyo ili kiweze kuonekana kina tija, lazima uweke kumbukumbu, tena zile zilizo sahihi. Sasa tutakuwa na mtaalamu atatupitisha kwenye uwekaji wa kumbukumbu, lakini mwisho wa siku tutapewa handout kwa maana ya makabrasha ambayo yanazungumzia. Kwa hiyo tutaenda nyumbani tutasoma vizuri na tutapata pia wasaa wa kuuliza, kwa sababu wataalamu wataendelea kuja katika kijiji chetu kutuwezesha kujikwamua kiuchumi kwa kutumia rasilimali ardhi ambayo imekwisha rasimishwa. Niseme tu kwa ufupi kwamba maeneo mengi ambayo tumefanya urasimishaji, tumewajengea uwezo wa wakulima, wameweza kukopesheka kupitia hati hizi na wamekopesheka fedha nyingi tu. Niseme kwa uchache tu, kwenye halmashauri 26 ambazo tumeweza kuwajengea uwezo mpaka sasa hivi wameweza kupata zaidi ya bilioni 25.4 kwa maana ya mikopo vijijini, sio mijini, vijijini. Na sisi ni sehemu ya vijiji Tanzania. Kwa hiyo wana Manyemba lazima tuwe sehemu ya Watanzania hao ambao wananufaika na fursa hizi kupitia urasimishaji wa ardhi zetu na kupata hati miliki za kimila ambazo tunaweza tukapatia mikopo kwa maana ya mitaji. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye mafunzo haya na niwaombe sasa tutumie masikio yetu vizuri, tuwasikilize wataalamu. Kile ambacho unafikiri unahitaji maelezo zaidi, kwa maana maswali, andika swali.
Kiwa tuyauzie hapa hapa kwenye kata yetu ya Dabalo, simpo Dabalo, kwa kupitia chama chetu cha ushirika cha nini cha Ichimada. Kwa hiyo rai yangu leo, nyinyi mkawe mabalozi kwa wengine. Idadi ya hii watu 18,000 ikiwezekana wote muwe katika chama cha ushirika ili muweze kujenga uchumi wenu hapa. Tunaelewana jamani? Hizi hati mnazopewa leo na wengine mtakazopewa ni kwa ajili ya kutengenezewa fursa ya kukopesheka, lakini kwa kupitia hiki chama cha ushirika chenyewe, kwa kutumia kile cheti chake tu na kwa kututumia sisi, basi kile cheti kitawadhamini, mtapata mikopo kupitia kile chama cha ushirika. Zile hati zenu mnaweza mkakopea kwa manufaa mengine. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kwa kushirikishana na kwa kushirikiana, natoa rai sana. Katibu wetu wa Ichimada yupo na uongozi wa Ichimada kwenye kila kijiji nadhani upo, si ndio katibu? Naomba wakuone na wahamasike kuja kujiunga na hiki chama. Mara nyingi huwa tunapita, lakini tunaishia kwenye ofisi za Ichimada kule. Tutajitahidi utuandalie ratiba tufike hata huku vijijini, kwenye hivi vijiji vingine tuhamasishe hao wananchi, ikiwezekana wote 18,000 au wale ambao wametimiza miaka 18 Tuwaingize kwenye hiki chama.
Na hati kama zile ambazo wamezionyesha ni vitu viwili tofauti, ukubwa ule ule. Ukichukua eka moja ile ambayo imepimwa ina hati na imekizi vigezo vyote, na wewe eka moja yako haijapimwa, thamani yake ni tofauti. Yaani kile kitendo cha kupimwa na kuongeza hati ile uliopewa, yaani kuna utofauti. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, hata kama unauza, nikimleta muuzaji toka nje yoyote yule, wewe unayeuza tu kama shamba tunapima kwa miguu, na yule ambaye ana hati, mauzo yake ni tofauti kabisa. Na ndio tunachokifanya sisi sehemu zote ambako upimaji umetokea. Ukishaingiza neno upimaji ukapata ile nyaraka, yaani ni hapo umeongeza kitu kingine ambacho ni kikubwa sana. Unaweza ukaona huku nauza 100,000, yule mwenye nyaraka anaanzia labda milioni mpaka kuendelea. Kingine ni kwamba unapofikiria uthamini au thamani, mtajuaje? Kwa mfano tuchukulie una shamba lako hapa eneo lenu la Manyemba, una shamba pale unalo limepimwa, una nyaraka yako unaitunza vizuri, nitajuaje kwamba bei ni hii? Kwa upande wa shamba ile nalolizungumzia la kwenu, tutakachochukulia sisi ni bei ya soko. Tutapita maeneo haya, tutaangalia eka moja watu wanauziana shilingi ngapi. Kwa taarifa nyingi, sio tunapita kwa mtu mmoja au wawili. Tutaona kama hii ilipungua sana, ilikuwa kwa nini? Kwa sababu siwezi kuchukulia kama ulikuwa na mgonjwa ukauza bei chini, hiyo ndio bei. Hapana.
Lakini ukiangalia kilimo pase ni kwamba kimeajiri asilimia zaidi ya 80 ya wana Manyemba, si ndivyo ilivyo? Lakini kilimo ukiangalia kimekuwa kikifanya vibaya miaka hadi miaka. Lakini tukijiuliza shida ni nini, sababu zile zimekuwa zikiwa zinachanganya kidogo. Lakini kikubwa sababu iliyoonekana ya kwamba ndio inayochangia kilimo kushuka ni wakulima wetu au ndugu zetu nyie ambao ndio mnaojihusisha kabisa na kilimo, kutokuzingatia kanuni bora za kilimo. Sawa ndugu zangu, nikiuliza swali hapa, msimu huu tumelima mahindi, tumelima karanga, tumelima alizeti na mazao mengine. Ni nani kabla ya kuanza kulima alimtafuta bwana shamba akamwambia mimi nataka nilime eka 4, kwa hiyo nataka unielekeze kwenye hiki kilimo? Yupo? Kati ya wakulima wote walioko hapa ni mmoja tu ndio aliyeweza kufanya. Lakini mabwana shamba wale wako kwenye hizi kata zetu, wako kwenye hivi vijiji, lengo ni kutusaidia sisi ambao ni wakulima. Kilimo ndugu zangu ni changamoto. Unapozungumzia kilimo, ukijiingiza tu kwenye kilimo ni kwamba umeanza nini? Matatizo. Kwa sababu utaingia kwenye tatizo ya kwamba kweli una hela, lakini utamtafuta mtu anayekulimia, hata kulimia vizuri, hiyo si tatizo. Kwa hiyo kilimo, unapoanza tu kilimo, usifikiri umeingia kwenye sehemu ambayo ni salama sana. Umeingia sehemu ambayo nini? Kimsingi ni kwamba inaenda kupoteza nini? Fedha usipokuwa na umakini.